Mmewasili hapa Dodoma na muda mchache kutoka sasa mtaianza safari ya kuelekea Singida kwa ajili ya mchezo mwingine wa NBC Premier League. So far maandalizi yako vipi kabla ya siku moja ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa CCM Liti?
Ya, tunashukuru tumekanyaga ardhi ya Dodoma. Nafikiri hapa tupo transit kwa ajili ya kuelekea Singida katika mchezo wetu dhidi ya Singida. Tunatambua utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa upande wetu ni mchezo muhimu sana sana sana. Kutupa mwelekeo mwenendo wetu katika michezo yetu ya ligi ambayo tunaendelea kuicheza. Kwa hiyo tayari tupo katika ardhi hii ya Dodoma kuelekea tayari kwa ajili ya kuelekea tena Singida kwa ajili ya kuendeleza maandalizi kabla ya mchezo.
Kuna vitu ambavyo kidogo haviko sawa kucheza kila baada ya siku mbili, na tumeona kwamba huu umekuwa ni utamaduni wa Mwalimu Fadlu kufanya rotation. Kama mchezaji na kusaidia vipi kuona mchezo mmoja unaanza, mwingine unapumzika na mwingine unaanza? Inakusaidia kwa namna gani kupata utimamu wa mwili?
Kuna uzuri pia kwa sababu pia mwili unapumzika, lakini uzuri pia yule ambaye anapata nafasi bado anafanya vizuri. Kwa hiyo naamini rotation ambayo anafanya mwalimu bado ina faida kwetu kwa sababu kila mchezaji bado anakuwa na yuko fresh na anapambania timu kuhakikisha kwamba inapata alama tatu.
Simba amekuwa na mwendelezo mzuri sana hivi karibuni, ushindi wa mfululizo inawapa morali kiasi gani kuelekea mchezo wa Singida?
Ni jambo zuri sana sababu aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza ni mchezo mgumu sana. Ilikuwa inatupasa lazima tupate matokeo kabla ya huo mchezo. Kwa hiyo tunashukuru tumepata matokeo na JKT. Kwa hiyo sasa hivi fikra zetu tunazielekeza katika mchezo huo wa Singida.
Asante sana Captain.
Asante sana.
Naam, kikosi cha Simba hiki hapa ambacho kinaendelea kuwasili hapa uwanja wa ndege wa Dodoma kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Singida kwenye mchezo wa NBC dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Fabrice Ngoma huyu hapa ambaye unamtazama akiwa yuko hapa na tayari kwa kuanza safari ya kuelekea huko Singida.
Ah bon, on a bien préparé vu qu'on a des matchs à retard et les matchs sont vraiment serrés, mais bon, on a un objectif, donc chaque match fait le meilleur de nous. Donc on est préparé, on est vraiment prêt pour le match.
Speak Swahili.
No, French.
Si on parle de club de Simba, c'est un club qui juste commencé de cette ligue, il n'a pas refusé une match. Maintenant, c'est contre Singida. Vous croyez que ça peut être facile?
Bon, ouais, ça sera pas facile d'abord. Au premier, bon, pour nous, on quitte Dar es Salaam pour aller là-bas, Singida. Pour moi, je peux dire que c'est la première fois d'aller jouer là-bas. Et on sait que la match extérieur, c'est pas toujours facile, mais on va faire le meilleur de nous pour avoir un bon résultat.
Mais comment vous voyez la ligue?
Non, là, ça va vraiment.
Vous croyez que ça peut être très facile pour vous?
Bon, je dis pas, c'est pas assez facile, je dis pas que c'est facile.
Elie Mpanzu huyu hapa ukiwa unamtazama anawasili hapa muda huu tayari naye kwa kuendelea safari ya kuelekea.